Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we normally talk about construction related issues. So my people, I'm back in Nambale, Busia County, where we were doing a three-bedroom semi-permanent house. Na luckily enough, imefika wakati wa kuifanyia plaster. So if you are new here, mimi naitwa Ken na Ken is a builder. I build a house of your choice na a house of your ability. Kuna mtu anaweza jenga maisonette, kuna mtu anaweza jenga mansion, kuna mtu anaweza jenga gorofa, kuna mtu anaweza jenga semi. Whichever house you desire, ni mimi niko hapa ku make sure na kukusaidia to make your dream come true. So some of you are complaining kwamba Ken, hakuna nyumba umejenga ukapiga plaster ikaisha tukaona. Tunataka tuone mpaka kwa rangi. So the truth is, mimi nategemea wewe client upate pesa ndio mimi nikufanyie kazi. Me, I don't do full contract. Mimi unanipea pesa, mimi nakufanyia kazi. So luckily this client Mungu amemjalia amepata pesa na tunataka kuanza kupiga plaster ya hii semi permanent. So here is the reality kwamba hii semi permanent inaweza jijenga na ikakuwa a house like any other. Nataka nitumie mfano ya nguo. A cloth is just for covering nakedness. So we don't have hatuna class ya nguo, bora tu imekufunika uchi. Nyumba ni shelter. Uwe na semi, uwe na mansion, uwe na maisonette, you all have houses. So we usingoje kwamba utapata 3 million ndo ujenge 3 bedroom and you have ability of building a such a like. So leo nataka niwatembeze niwaonyeshe all due processes za kujenga semi permanent na kufanya plaster na to make it become a successful. So I'll take you around niwaonyeshe all stages and everything so that tuweze kujua what semi permanent requires and how perfectly should it be done for it to meet the requirement na ikuwe same as a permanent house. So come with me as I take you to all stages tuweze kuona vile ilivyo. So when starting a semi-permanent house huwa iko na procedure yake. Number one, a type of soil ina determine kama nyumba itatoka vizuri. Like mostly places with red soil. Naona kama hii inatoa nyumba vizuri sana because this soil iko na kama glue, inashikana vizuri na inawezesha nini nyumba kufanya nini, kushika simiti vizuri. So before we start what we call plaster, we normally start with tunajaza some spaces a bit to make sure that hiyo spaces zenye zingekula mchanga mingi tunazinyorosha na udongo but kidogo tu, ili to make sure ukuta isikuwe very much that isikuwe nono sana. So tukishaanza hivi we apply on what we call chain link. Initially we were using chicken wire or coconut, but nowadays we are using chain link kwa sababu coconut with the time inapiga kutu, it rusts na then inaoza. Sasa inawacha tena nyumba inakuwa exposed. But right now we are using what we call chain link. For your info, I would like to tell you that when you want to build a semi-permanent house, most of you devalue semi-permanent house, mnaona ni nyumba ndogo, ni nyumba haitagharimu, but the truth is hii nyumba it is costly. You need to have enough sand. Okay? All these are heaps of sand. Hizi zimeletwa na tipa and it should be quality sand, not just sand. So when you are buying sand, make sure your sand is quality and well enough ili ikupee matokeo mema. Ukipata nyumba imepasuka pasuka, some cracks, we have very small cracks, zile ambazo huwa tunaziziba na filler wakati wa kuweka plaster, hizo huwa zimeletwa na kitu inaitwa poor quality sand. Poor quality sand, naongelea sand ile iko na matope matope, hiyo huwa inaleta cracks. Okay, we also need murram. This one, hii ni murram ambayo tunaitumia ku backfill the floor. The floor inakuwa itengenezwe vizuri, ikuwe compacted vizuri kabisa mpaka itoshane na nini na kitu tunaita ikuje ikuwe level. Once iko level, sasa tunaanza kuiwekea ndio tutakoroga. So we need all this to make sure that your floor inakuwa very firm so that hata tukiamua kuweka tiles baadaye unapata uko na a good floor, Well enough to hold the tiles, na inakuwa ni floor mzuri yenye haitakusumbua na cracks, inakuwa iko sawa kabisa. Let's go back on the wall. The wall tunaweka kitu inaitwa chain link. After we've put it on the chain link, tunaanza kupiga what we call booming. Booming is the first sand ile ambayo tunapiga kwa ukuta. Hii tunaipiga kuenable hiyo ukuta to be able sasa kushika nini? Mchanga. Okay? Chain link, it is a heavy gauge wire more than when you compare with the chicken wire. So chain link iko heavy. So I prefer that tunaweka hii chain link on the outer side. Okay? Ndio hii. So hii ni ya 6 feet, ndio unaona tunapiga mpaka hapo. Tutakuwa tunaweka ingine ndogo hapo juu ku make sure that ina complete hiyo ukuta yote iwe imeshikana na chain link. Na ikiwa na chain link, mimi I guarantee you this house itakaa for the next 50 years. Bora tufuate utaratibu unaofaa. So tukishaiweka hivi, tunaiacha i dry for some times. In fact, by the way, this booming is like leveling. Tunapea sasa ukuta level. That's why initially when we were building this house, nilikuwa nawaonyesha we use a plumb bob kusimamisha all the posts. That's why ilikuwa inasemekana kwamba a semi permanent house inakula material mingi in plaster comparing to a permanent one. Ni vile foundation ya the walls haikuwa imetengenezwa with a consideration kwamba itapigwa plaster. But ukijua kwamba utaitengeneza to make it permanent, wakati unaanza kujenga, vile mimi Ken huwa nafanya, tunaweka plumb bob ile kabiro, tunaiweka kwa all the post, tuna make sure zimenyooka, kila kitu iko sawa. So hiyo inakusaidia baadaye ku avoid loss of materials because zitaenda mingi za bure. Okay? But now ikiwa hivi inakuwa iko sawa na tunaitengeneza sawa sawa. So a good thing about semi-permanent, semi-permanent needs experience. You need experience to build a semi-permanent. If you engage a broker on this one, my brother, my sister, utaregret na pesa yako itaenda. But on this one, it needs a profession with experience. That's why for you to come out with a good, good, good finished product of semi-permanent. That's why we ukiwa hapa, we nipigie, mimi naye nitakusaidia kwa mambo ya semi. So this house inachukua simiti. I know you will wonder, but that's the reality. This is a 3-bedroom house. So this house, kumbuka hatukuweka floor because it was semi, tuliipandisha tu. Now tunataka tuiweke floor, tufanye flooring, tukoroge hapo chini, tupige plaster inside and outside walls, alafu tuitengenezee ile pavement hapo kando. I'm projecting that it will be using around 150 bags of cement to do that job on this 3 bedroom semi permanent. Kumbuka hiyo simiti inakoroga floor. Yeah, okay? Inafanya finishing ya floor, alafu inafanya finishing ya ukuta ndani na nje. Right now we have 4 20 ton, not 20, these are 18 ton tipper sand. Hii sand ni we are projecting kwamba itatengeneza floor, ikoroge, iunde pavement, ipige plaster inside and outside walls, zote ziwe ziko sawa. That's what we are projecting. So tunataka tuone vile itakuwa. So another challenge on this building work, huwa nasema huwa ni maji. You need a good source of water. So kama una uwezo, make sure you make a kisima because in time, sababu itakusaidia to avoid water charges because pia ziko expensive na ziko hidden. Okay? This house, just like a permanent house, huwa tunaeka what we call conduit pipes on the wall to bring out the switch boxes and sockets points before now that ikifika ni wakati wa kumalizia nyumba inakuwa iko sawa, hakuna tena kutoboa ukuta. So this house nilipea a height of 10 feet, so which is makes it 3 meter, na sasa hiyo ni normal height. Hata kama ingekuwa ni permanent house, hiyo ndio height tungebaki nayo, eh? Na hiyo ndio inafanya kazi. So here we have the chain link, ndio hii inalala kwa ukuta vizuri, tunaigonga tukitumia nails.
So the work of this chain link is that the reason why watu wengi wanaogopa semi permanent ni kwa sababu ilikuwa hii matope hii ikifura kwa ndani, okay, inasukuma the plaster outside, so the plaster ilikuwa inaanza kucrack, inaanguka like particles. But now ukiweka hii ndani inamaanisha it makes a connection between the ile mud na hii nini, hii plaster. So hii matope maybe in future kama itakuwa na hiyo shida ya kupasuka ikuje nje, hii waya itaizuia, haiwezi pita ikasukuma ile plaster yetu kuanguka. So on semi we used a good ratio. When you use a good ratio on semi permanent, you'll automatically get good results. Okay, so here it is the house. So this is the outside side, na ndio tunaendelea. So luckily enough we have also a kisima project ongoing here. Hii ikiwa completed itatusaidia in the supply of water. Huh? Pia iko na wataalamu wake na wanaendelea. So the house is complete. It was a 3-bedroom house and we used 90 sheets, iron sheets of 3 meters. Hiyo nadhani it was in the other video. But if you need its quotation, pia unaweza ni inbox hapo. I'll be giving you the quotation. Kuja WhatsApp, nitakuwa nakusaidia kukupea quotation. I think we can also have a house tour. Nionyeshane vile hii nyumba tulikuwa tunaipartition. Okay, nyumba ilikuwa na veranda, a veranda. Most of these houses have a veranda. It is just a normal plan. Iko na veranda na unaona mlango ya veranda ni grill door. Hii nyumba ikiisha, it will be just one of a kind. Mimi kitu na challenge mtu yote ambaye unataka kujenga, badala ya kujenga nyumba ikwame. In this life we are not permanent, so just do what you can and what suits you. Wewe jenga kitu ile unaweza kumaliza. So kwa hii tuko na veranda. So ukiingia kwa veranda unaingia kwa lounge. Kuna kitu nataka tuangalie tukiwa hapa kwa veranda. Wakati tunakuja kuanza kufanya finishing, kuna zile sehemu za juu ya mabati hizi, these spaces here, this one, hizi hapo in between the wall plate and the mabati, tunazifanyia backfilling using bricks. So whenever I give you a quotation, utaona nimeandika bricks. That's the work of the bricks. Hizo hapo zinaziba, alafu tunaweka ventilation. So once tunamaliza nyumba, nyumba inakuwa iko airtight, well ventilated, hakuna popo kuingia wala hata umbu hatutaipea nafasi, because in the ventilation tunaweka ile goosewire inatusaidia kufanya nini? Kuzuia hizo wadudu kuingia. So here it is in the lounge. So in the lounge imekuwa pia saa hii imetuhost. Good thing about this house is that ukimaliza phase 1, nikikuja kujenga phase 2 itakuwa ina host. Hapa chini kuna mambo yetu, so nitakuwa na erase juu kidogo. So the lounge is measuring, as I said, it was measuring 18 by 15. That's the size of the lounge. So hii ndio ilikuwa master bedroom. Already ilikuwa tushaweka mlango, but the client alisema hataki mlango ikuwe direct to the bedroom. So we'll be changing this door. Itakuwa inatokea pale nyuma kwa kitchen. I'll be showing those changes. So hapa kuna dining iko kwa hii nyumba measuring 11 by 9. Ndio hizi chain link tunagonga bado ziko hapa. So this is the dining ambayo iko kwa hii nyumba na itatusaidia kwa mambo ya hii nyumba. Na dining iko na window ambayo ina supply light kwa the sitting room, ambayo ina make sure sitting room inakuwa enlightened. On the other side kuna the first two bedrooms. Hii huwa ni ya wageni ama watoto. Hapa in between them we have a common washroom ambayo iko hapa na iko sawa na iko na kadirisha yake ambayo ni ventilation. On the front side we have another bedroom. This is measuring 11 by 10. Already tulikuwa tumeshaitengenezea mlango na iko hapa, iko sawa kabisa. So the room right now zinakaa hivi. This is just almost everywhere kwa sababu hata nyumba kabla upige plaster huwa inakaa sio very much entailing. The plan of this house looks like this one here, and this is what we used to build this house. So iko hivi na iko na dirisha yake.
So ukitoka kwa hii, we have another room on the other side ambayo ina make hizi two bedroom kuwa complete. Iko hapa nayo pia ina measure 10. Hii nayo ni 10 by 10, ile ingine ni 10 by 11. Hii pia iko sawa na sasa ni plaster. So it's good by God's grace kwamba saa hizi tumepata kumalizia hii nyumba and you'll have a chance to see what our house looks like after we have finished. So kwa hii mlango we had this is what we call a kitchen. Unaona imeshikana na dining. In between hapa tutafungua a serving window when doing the finishing ili to make sure ikuwe sawa. Hii pia iko na dirisha yake. Hapo ndio mahali tutaweka sink na nyumba itakuwa iko maridadi. Okay? Huku kando tuko na store. Store iko hapa na on this store we'll be adding another window to make it clear, iwe inaonekana vizuri, na pia ile mlango ya master bedroom tunataka kuirudisha hapa kwa store, itakuwa inatokea hapa nyuma. On the back side we have the back porch ambayo iko hapa na already iko na back door, back steel door, na sasa nyumba imekamilika. Let me go back to the master bedroom. This is what it was initially. Okay, this is what it was initially. Ilikuwa hapa as per the plan, but the client amesema tuibadilishe. Hapa tumeitumia kama storage. We have stored our cement here. Okay? As I've said, ukitaka kujenga hii nyumba lazima ujipange vizuri. You need cement. This is 150 bags of cement ambazo tumeziweka hapa. We want to be using them slowly. I had to carry them once because of kupunguza gharama ya transport. Sababu hao Wahindi ukinunua mara moja wanaweza kubebea vizuri kidogo. So I had just to carry them. So ziko hapa na tutakuwa tukimaliza one of the rooms tunazimove huko, kwa sababu pia zikikaa chini sana zinaharibika. Chini mahali kuna ubaridi, simiti haitaki, zinaharibika. We'll be doing what we call electrical piping. Tutakuwa tunaweka hapa zile conduit pipes kwa ukuta ndani na pia nje tutaacha space ya the meter box pia tutaiweka. So the master bedroom ilikuwa complete pamoja na its washroom ambayo iko hapa measuring 5 by 6 na tayari iko na mlango wake. This is all a job well done. So for today right now hatutaweza kuona matokeo mazuri, but upon after 2-3 days lazima hapa kutakuwa na major changes, major, major, major changes zitakuwa hapa. Okay? So this is what it is. We have also this polythene. Hii lazima tutandike chini ili kupunguza ile damp wakati tunaikorogea floor, na hiyo tutaifanya right on time. Okay? So we have a steel door, double door hapa kwa main house ambayo tuliitengeneza very strong, na once tumemaliza hii kazi maana yake itaonekana. So let me go outside. Everybody has his opinion, everybody has his own ama her own choices. But kuna mtu atakwambia semi permanent hapana, na hata permanent hana. Somebody will tell you don't build a semi, and he or she himself doesn't even have that permanent house. So what I can tell you, instead of waiting for 50 years, you have a home. You are not competing. Build what you can. Wewe ukiwezeshwa kujenga 3 bedroom, mimi niko nitakujengea. Ukiweza kujenga semi, I'm around, I'll do it for you. So just do what suits you, what suits your budget, and everything will be okay with you. So my people, here it is. As we continue, I'll be giving you more and more updates vile hii kazi yetu inaenda, but we believe and trust in God and our ability kwamba tunafanya kazi yenye tuko sure na kazi itakuwa iko sawa na maridadi. So thank you my people, thank you all and be blessed, na mtarajie mazuri zaidi.